Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salla alayka Allahu ya fajr al-huda ta'adada hamdan fil qulubi taraddada adaa bika al-kaunu fa'ishta mumajjada wa faraqtana bijasadika wa la zilta sayyida alayka salamullahi fi kulli lahadha faqad matat al-asma'u illa Muhammadan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Ndugu zangu kina baba, kadhalika kina mama, awali ya yote kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kuidiriki siku ya leo na tukapata fursa ya kujumuika mahala kama hapa. Huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake Allah Tabaraka wa Taala. Hii kwetu sisi ni neema kubwa na ni fahari kubwa, na kila mmoja hapo alipo kwa nafasi yake anao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kufungua kinywa chake na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kwanza nikupongezeni kwa mahudhurio mazuri. Hii inaonyesha mnafahamu umuhimu wa kuomba dua, na semina tunazoziendesha zinazaa matunda. Hakuna silaha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu anayoweza kujitetea kwayo dhidi ya maadui zaidi ya silaha ya dua. Kisha baada ya hapo dawa zinafuatia. Kwa nini tunasema dua ni silaha? Tunasema dua ni silaha kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-du'a silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mu'min, yusibu wala yukhti'u, silaha ambayo mwanadamu akilenga shabaha, kulilenga tatizo, basi lile tatizo lazima lipatwe. Silaha ya dua haina kawaida ya kulikosa tatizo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatufundisha Mwenyezi Mungu alipotuweka katika mgongo huu wa ardhi, pia ametupa mtihani wa kutuwekea maadui, na maadui wanatokana mina shayatini aljinni, na mashaitani wa kijini, lakini pia wapo maadui ambao wanatokana na shayatinul insi, mashaitani wa kibinadamu. Kwa sababu wapo mashaitani wa kijini, lakini pia wapo mashaitani wa kibinadamu, na wote hawa ndio wanaotutesa katika afya zetu, ndio wanaotuharibia uchumi, ndio wanaotuharibia biashara, wanavuruga ndoa, kazi na kadhalika. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujaribu kwa kutuwekea maadui kama hawa, na wapo ambao tayari wako katika mtihani wa kuharibikiwa afya. Kuna wengine wako katika mtihani Wa kuharibikiwa uchumi, kuharibikiwa biashara, kuharibikiwa ndoa, kuharibikiwa kazi. Lakini kuna wengine bado hayajawasibu mashakili mfano wa haya, lakini huenda siku za usoni matatizo kama haya huenda yakawasibu. Sasa ushauri wangu ni nini? Ushauri wangu ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, addu'a yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa wa kumnufaisha mwanadamu kuliondosha balaa ambalo tayari limemshukia. Wa mimma lam yanzil, lakini dua ina msaada mkubwa wa kumnufaisha mwanadamu kwa kuliziwia balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Wewe ambaye umeshukiwa na balaa, iwe ni maradhi, ugumu katika mali, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, ugumu katika kazi na kadhalika, msaada mkubwa wa kuliondosha balaa hilo ni dua. Na wewe ambaye hujafikwa na mabalaa, lakini huenda yamepangwa ya kufike, iwe mabalaa yaliyopangwa ya kufike ni katika afya, ni katika mali, ni katika biashara, ni katika ndoa, katika kazi na kadhalika, msaada mkubwa wa kuyazuia hayo mabalaa ili yasishuke ni dua tu. Na matatizo yako kwenye ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua kwamba kesho au kesho kutwa au wiki ijayo au mwezi ujao au mwaka ujao kuna tatizo fulani linaweza likakusibu. Hakuna anayejua hivyo. Hii iko katika ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi ni jukumu lako wewe kunyanyua mikono na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee mabalaa yaliyokufika, lakini pia ayazuie yale mabalaa ambayo hayajafika ili yasifike. Na ndiyo maana awal mara ya kwanza nikakupeni hongera kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupeni ilham ya kuweza kujumuika katika dua hii. Na tumuombe Allah dua yetu ya leo aijalie kabuli. Tusemeni amin. Amin. Tusemeni tena amin. Amin. Dua hii jamanini tumeiandaa takriban mwezi mzima, na dua hii ina maandalizi, na tulisema dua hii inakwenda kwa anwani ya zinguo la nyota. Yaani watu wanazinguliwa kwenye afya zao kupitia nyota zao, wanazinguliwa katika biashara zao kupitia nyota zao, wanazinguliwa katika milango yao ya kazi kupitia nyota zao, lakini pia tunawazingua katika milango yao ya ndoa kupitia nyota zao na kadhalika. Na tumeamua kuileta dua hii kwa sababu mchawi awe ni wa kibinadamu au yule mchawi wa kijini, anapotaka kumroga mwanadamu, hatua ya kwanza huwa anatazama nyota ya yule anayetaka kumroga. Na wataalamu wametofautiana katika kutazama nyota. Wapo ambao ukimwendea anakwambia nitajie jina lako na jina la mama yako. Mathalani utamwambia mimi naitwa Muhammad, mama yangu anaitwa Fatima. Sasa atachukua lile jina la Muhammad, ataangalia mimu ni ngapi na he ni ngapi, mimu ya pili ni ngapi na dali ni ngapi. Akishapata idadi ya kila herufi linalotokana na jina Muhammad, zile idadi atazijumlisha, atapata jumla moja ya jina lako wewe. Kisha ataangalia jina la mama yako Fatima, fe ni ngapi, alifu ni ngapi, mimu ni ngapi. Kisha ataangalia hesabu yake, atapata jumla ya jina la mama yako. Kisha jumla ya jina lako Na jumla ya jina la mama yako atajumlisha, atapata hesabu moja. Kwenye hiyo hesabu kutakuwa kuna hesabu ya jina lako na kuna hesabu ya jina la mama yako. Kisha atagawanya kwa 12 au ataporomosha 12 12. Kwa nini 12? Kwa sababu nyota ni kuanzia 1 mpaka 12. Ndio maana anagawa kwa 12. Kwa hiyo atatazama imeingia mara ngapi na imebaki ngapi. Kile kinachobakia kuanzia 12 mpaka kwenye 1 au kuanzia 1 mpaka 12, kile kilichobakia ndiyo jibu la nyota yako. Kwa mfano, ikibakia 1, nyota yako ni ya kwanza katika nyota 12 zile. Nyota yako itakuwa ni nyota ya punda, rangi yake ya bahati ni nyekundu na siku yake ya bahati ni siku ya Jumapili. Atakwambia hivyo. Huo ni utazamaji wa aina ya kwanza. Lakini utazamaji wa aina ya pili ni mtu anakuuliza tarehe yako ya kuzaliwa na mwezi uliozaliwa. Ukishamtajia yeye anatazama, anapata jawabu la nyota yako. Lakini utazamaji wa aina ya tatu ni wewe kuulizwa jina lako ni nani, kisha inatazama ile herufi ya mwanzo ya jina lako, na jina tunalolikusudia ni lile jina ulipozaliwa tu wazazi wako wakakuita, kabla ya kupata majina mengine. Maana kuna watu huwa wanabatizwa baadaye wanapewa majina mengine. Pale ulipozaliwa jina la mwanzo we kupewa ilikuwa ni jina gani? Kama uliitwa Jackson, basi inatazamwa ile J, herufi ya mwanzo, kisha tunapata jawabu la nyota yako. Na utazamaji wa aina hii ndio utazamaji rahisi, ndio utazamaji unaokwenda na uhalisia. Na wengi walioshughulikiwa kwa kutazamiwa kwa aina hii walifanikiwa. Na mimi ninaamini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukipatia kwenye zoezi hili unakwenda kufanikiwa, tusemeni insha Allah. Sasa maandalizi tumeyafanya takriban mwezi mzima. Watu waliambiwa waje na mita moja ya vitambaa vinavyoendana na rangi zao za bahati. Wapo ambao rangi zao za bahati ni nyeupe, na kuna wengine rangi zao za bahati ni nyekundu. Wapo ambao rangi zao za bahati ni njano, kuna wengine kijani na nyeusi, kulingana na jina lake na kulingana na nyota yake. Kwa hiyo ni mita moja ya kitambaa kinachoendana na rangi yako ya bahati. Lakini pia tuliwaagiza watu walete nusu kilo ya mchele. Na huu mchele sio kwa ajili ya kula mimi. Tulieleza robo itakuwa ni kwa ajili ya wewe kufanyiwa zinguo. Maana tutakuwa tunafanya dua ya zinguo la nyota. Tukifika kwenye kituo, nyinyi mtakuwa mnarushiwa ule mchele. Na ule mchele utakapokuwa unarushwa, wewe utakapokufika ama itakapokufika punje moja ya mchele, itakuwa ni kama vile umepigwa na risasi. Anayefikisha pale kwa sifa hiyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani namna punje ya mchele itakapokuwa inakugusa wewe, itachomoka kama vile risasi. Na hili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halishindikani. Rejea katika vita vya Badri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa ilhamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia chukua mchanga warushie maadui huo mchanga. Na kweli mtume sallallahu alaihi wasallam, vita vya Badri vilipotaka kuanza, mtume aliinama chini ya ardhi akachukua mchanga, kisha kuna maneno aliyoyatamka, alisema sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubura shahatil wujuh. Alipoyatamka maneno haya akarusha ule mchanga, ulitoka kama risasi ule mchanga. Maadui walikuwa 1000, kila adui alifikwa na ule mchanga, na alipofikwa na ule mchanga hakusimama, nguvu yake iliyodhoofika, Waislamu wakawa wanakata na panga zao.
Vita vilipomalizika, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wameibuka kuwa washindi. Allah akamwambia, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, haukutupa wewe Muhammad ule mchanga ulipoutupa, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa. Leo hautotupwa mchele kutupiwa nyinyi, isipokuwa Allah ndiye atakayekuwa ametupa. Lakini mchele huo unatupwa kwa ajili ya kuangamiza uadui ulioko katika miili yenu, na utaangamia. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Mchele utakapotupwa itakuwa ni kwa ajili ya kuangamiza miguso ya kishaitani iliyoko katika miili yenu, na itaangamia. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Mchele utakaorushwa kwa msaada wa dua unakwenda kuangamiza mafundo ya kichawi, unakwenda kuondosha viza vilivyotawala katika miili yenu, unakwenda kutia nuru katika miili yenu biidhnillah. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Tukaagiza lazima mje na nusu kilo ya mchele, robo itafanya kazi hiyo, lakini mchele unaobakia tunalo zoezi baada ya dua hii, kula na watoto yatima, hali ya kuwa ni sadaka ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua tuliyoifanya atutakabalie, atuondoshee mashakili yetu. Na haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuomba Allah akutatulie shida kwa kutoa sadaka. Mtume anasema hasinu amwalakum bizakati wadawu mardhakum bisadaqa, zihifadhini mali zenu kwa kutoa zaka. Mtu anayetaka mali yake ihifadhike atoe zaka. Lakini bado akasema jitibieni maradhi yenu au tatueni shida zenu kwa kutoa sadaka. Sasa huo mchele sio wa kula mimi, ni kwa ajili ya kutatua shida zako wewe kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sadaka mlizozitoa Allah anakwenda kukidhi matatizo tulionayo. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Lakini pia baada ya kuwa umefika na kitambaa hapa na nusu kilo yako ya mchele, ulipimwa wewe dhiraa 12 kuanzia hapa kwenye maungio ya mkono mpaka kwenye hiki kidole cha katikati, umepimwa dhiraa 12. Na kwa nini ni dhiraa 12? Kwa sababu nyota ni kuanzia 1 mpaka 12, sawa sawa, eh? Kwa hiyo hiyo kamba lazima uwe umekuja nayo siku ya leo, kwa sababu kuna jambo ambalo tutafanya kupitia kamba hiyo. Lakini baada ya kuwa umepimwa, ulipatiwa karatasi hii ambayo imeandikwa maandishi ya Kiarabu. Kila mmoja alipatiwa karatasi hii, na hii karatasi kila mmoja alikuwa anapatiwa kulingana na nyota yake. Hizi karatasi hazifanani, ndio maana tulikuwa tuna bahasha 12 hapa, kuanzia bahasha ya kwanza mpaka ya 12. Tunakuuliza wewe jina lako linaanza na herufi gani? Ukituambia A, tunatoa karatasi kwenye bahasha A tunakupatia. Kwenye karatasi hii kumeandikwa michoro maalum, namna ya kuitumia nyota yako kimafanikio, ni namna ya kuitumia rangi yako ya bahati katika kupata mafanikio, lakini kuitumia saa ambayo nyota yako inatawala ili kupata mafanikio, lakini pia kuitumia siku yako ya bahati kwa ajili ya kujichumia mafanikio. Lakini ndani yake ameandikwa malaika almuwakkalu bihi, aliyewakilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuitumikia nyota yako. Lakini pia ndani yake kumeandikwa asmaullahil husna, majina matukufu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yanayoendana na nyota yako. Lakini pia kumeandikwa tasbihi maalumu inayoendana na nyota yako. Alimuradi kila mmoja tumemtendea haki kulingana na nyota yake. Sasa ukiipata hii karatasi, tulitoa maelekezo, ikunje hivi. Ukishaikunja hivi hii karatasi, Izungushie nailoni kwa ajili ya kuihifadhi na maji, maji yasije yakapenya yakaingia. Baada ya kuizungushia nailoni, ishonee kitambaa kinachoendana na rangi yako ya bahati. Kama rangi yako ya bahati ni nyeupe, shonea kitambaa cheupe mfano wa hirizi. Kama rangi yako ya bahati ni nyekundu, shonea kitambaa chekundu mfano wa hirizi. Kisha baada ya kuwa umeshona, kila siku nyumbani kwako unapotaka kulala, washa mkaa wa moto, chukua ubani wa aina yoyote, tia kwenye moto, kisha chukua hii talasimu uliyoishonea, fukiza kwenye huo ubani. Lakini wakati utakapokuwa unafukiza, utakuwa unasoma maandishi yaliyoandikwa kwenye karatasi hii kwa lugha ya Kiswahili. Wakati unafukiza, karatasi hii inasema: E Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika hii siku njema na katika hii saa yenye baraka, na huenda ndiyo ikawa ni saa ya majibu ya dua yangu. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa siri ulioiweka kwenye nyota hii na kwa siri ulioiweka kwenye rangi hii ambayo ni rangi yangu ya bahati, na kwa haki ya utawala uliouweka katika mbingu hii, na kwa siri ulioiweka katika siku yangu ya bahati, na kwa malaika uliyemuwakilisha kuitumikia nyota yangu. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa majina yako matukufu yanayoendana na nyota yangu na tasbihi zake, ninakuomba unikidhie shida zangu zifuatazo. Pale zifuatazo tulielekeza, utaanza kutaja zile shida zako. Wakati huo unafanya nini? Unafukiza. Na tulisema wale waliowahi mapema wamefanya jambo zuri, kwa sababu kuna wengine matatizo yao ni sugu. Unatakiwa utumie dawa kwa kurudia rudia, na kama dua uombe kwa kurudia rudia sana. Wapo ambao matatizo yao ni sugu. Sasa wapo ambao tulipotangaza tu ile siku ya kwanza walikuja na mchele, walikuja na kitambaa, wakapimwa, wakapatiwa karatasi hizi, wakazungushia nailoni, wakashonea vitambaa, wakapewa na karatasi ya manuizi, wakaanza kufanya kazi ya kunuia. Hivi wana mwezi mzima wanafanya hivyo. Hawa wamefanya jambo zuri. Kuna matatizo jamani ni sugu. Hata yale matatizo ya kibiolojia yako ambayo ni sugu. Hamjawahi kushuhudia mtu anakwenda hospitali anapimwa, anaambiwa una TB, anapewa dozi ya miezi 6. Hamjawahi kuona? Kwa nini dozi ya miezi 6? Kwa sababu tatizo la TB ni sugu bwana. Sasa kuna mtu mwingine huwa anageuza dawa kama chumvi, akitangaziwa sasa mimi nitakwenda dakika ya mwisho. Hapana, ukiwahi unakuwa umefanya vizuri zaidi. Na siku zote nimekuwa nikikupeni kile kisa cha yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndugu yake alipata maradhi ya tumbo akawa anahara, tumbo linauma anahara. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ndugu yangu ana maradhi ya tumbo anahara. Mtume akamwambia, asqihi asala, nenda ukamnyweshe asali. Huyu bwana haraka sana akarudi nyumbani akachukua asali akamnywesha ndugu yake. Tumbo likaongezeka kuuma, kuhara kukazidi. Akarudi tena kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, asqaituhu asalan falam yazidhu illa istitlaqan, ewe Mtume wa Allah, ndugu yangu nimemnywesha asali, ndio kwanza tumbo limeongezeka na maumivu yamezidi. Mtume hakumbadilishia dawa, alijua tu kwamba lile tumbo sugu lile, anatakiwa atumie dawa kwa kurudia rudia. Huyu kamwambia mara ya pili, asqihi asalan, nenda kamnywesha asali tena. Akarudi akamnywesha asali. Alipomnywesha asali tumbo likaongezeka, kuhara kukazidi. Karudi kwa Mtume tena kwa mara ya tatu, anamwambia ya Rasulullah, asqaituhu asalan, ewe Mtume wa Allah, ndugu yangu nimemnywesha asali, falam yaziduhu illa istitlaqan, asali imemuongezea kuhara. Mtume kabla ya kumwambia nenda kampe tena asali, katamka maneno haya, kasema sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika, Mwenyezi Mungu amesema kweli, lakini tumbo la ndugu yako linasema uongo. Hilo tumbo la ndugu yako linataka kutuambia sisi kwamba asali sio dawa.
Kati ya tumbo la ndugu yako na Mwenyezi Mungu nani mkweli? Mkweli ni Allah ambaye kasema asali shifau linnasi, ni ponyo kwa watu. Astihi asalan, nenda kamnywesha asali tena kwa mara ya tatu. Huyu bwana akarejea akampa ndugu yake asali kwa mara ya tatu, maumivu yakapotea na kule kuhara kukakata. Tunafundishwa nini? Kutumia dawa kwa kurudia rudia. Kuna matatizo mengine ni sugu. Usifanye dua kama chumvi unaitia kwenye mboga unakoroga inakolea. Usifanye dawa kama chumvi, fanya kwa kurudia rudia. Ndio maana sisi huwa tunaanza kutangaza dua zetu kuanzia hata tarehe 1, dua inakwenda kufanyika mwisho wa mwezi. Kama kuna mambo fulani wanatakiwa watu wayafanye, wanayafanya kabisa. Kwa hiyo mimi nikupongezeni wale ambao siku ya kwanza tu mulileta vitambaa mkapimwa, mkaleta mchele na mkaanza kufanya maandalizi hayo. Lakini hata wewe uliochelewa, ma la yudraku kullu la yutraku jullu, kile ambacho hakiwezi kupatikanwa chote chote kisiachwe chote, kichukuliwe hata kwa uchache. Hata wewe ulichelewa usikate tamaa. Kam min amalin saghirin yukabbiruhu niyya wa kam min amalin kabir yusaghiruhu niyya. Ni mara ngapi jambo dogo lakini huenda linakuzwa na nia. Ni jambo dogo lakini kwa sababu ya uzuri wa nia ukilifanya Mungu analikuza. Kama ambavyo unaweza ukafanya jambo kubwa lakini kwa sababu ya ubaya wa nia lile jambo linadogeshwa. Sasa hata wewe uliokuja kupima jana, maanake wako watu waliopima jana na kuna wengine hivi ninavyozungumza wanapima, hata kunisikiliza hawanisikilizi tena, wako kule wanapima. Hii ni hasara, hasara kubwa sana hii. Sasa hata wewe uliopima leo usikate tamaa. Baada ya kumalizika dua ya leo, nenda kakunje hii karatasi iliyoandikwa maandishi ya lugha ya Kiarabu. Cha ajabu, kuna watu watakuja kuniuliza tena baada ya dua, Shekhe, mimi ambaye nimekuja leo nafanya nini? Sikupata fursa ya kufukiza. Si hawataki kusikiliza. Sasa wewe uliopima leo baada ya dua, nenda kakunje hii karatasi iliyoandikwa maandishi ya lugha ya Kiarabu, zungushia naironi vizuri, kisha shonea kitambaa kinachoendana na rangi yako ya bahati. Kisha baada ya kuwa umeshonea, fukiza at least siku 3 au at least wiki moja, fukiza, utapatiwa na karatasi hii ya kunuia. Ukishamaliza hizo siku 3 au 7, ndio utafanya kama nitakavyowaelekeza wenzio siku ya leo. Mpaka hapo nimeeleweka jamani? Nimeeleweka? Kwa hiyo msiwe na shaka. Sasa hayo ndio maandalizi ya dua yetu ya leo. Na nilisema kuna baadhi ya watu hizi talasimu nitawaambia waziweke kwenye vichwa vyao, na kuna baadhi ya watu nitawaelekeza wazikalie. Kuna baadhi ya watu nitawaelekeza wazikalie. Sasa utakuwa makini kusikiliza, mimi naweka wapi, kichwani au nakalia? Simwelezi mmoja mmoja, nazungumza kwa ujumla. Ni wewe kuwa makini. Sasa fikra zako zikiwa kwingine, shauri yako. Dua itasomwa, dua itakapomalizika, utakaporejea nyumbani kwako, cha kufanya utaandaa maji yanayotosha kuoga mwili wako mzima. We mwenyewe ndio unajua, mi kwa mwili wangu huu naoga ndoo nzima au nusu ndoo au beseni zima, ni kiasi gani cha maji ninachooga, we mwenyewe unajua. Andaa usiku maji yale. Ukishaandaa yale maji, hii kamba hii uliopimwa dhiraa 12, na yenyewe pia nitaelekeza namna gani utaikalia. Hii kamba hii iroweke kwenye hayo maji. Ukisharoweka kwenye hayo maji na ile talasimu ulioizungushia nailoni, ukazungushia kitambaa, itumbukize humo kwenye maji. Kisha fungua dawa.
Star Oil, dawa ya mafuta ya nyota. Fungua dawa hii, ni muhimu sana. Kama haujachukua mafuta, kachukue kwanza mafuta, ujihakikishie kukamilika kwa zoezi hili, ndio uje uketi. Mafuta haya ni muhimu sana katika zinguo hili la nyota. Kwa hiyo umekushaandaa maji ya kuoga, umeweka kamba yako ya dhiraa 12, umetumbukiza na talasimu ulioizungushia nailoni, ukaiwekea na kitambaa humo, umetumbukiza. Kisha fungua mafuta yako ya nyota, mimina kifuniko kimoja, tia kwenye hayo maji. Kisha washa moto wako wa mkaa, chukua ubani, tia kwenye moto karibu na hayo maji. Ukishatia, wakati ule moto yule ubani unafuka, chukua karatasi hii ya Kiswahili, anza kusema maneno haya: E Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika hii siku njema na katika hii saa yenye baraka, na huenda ndiyo ikawa ni saa ya majibu ya dua yangu. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa siri ulioiweka kwenye nyota hii na kwa siri ulioiweka kwenye rangi hii na kwa haki ya utawala uliouweka katika mbingu hii na kwa siri ulioiweka katika siku yangu ya bahati na kwa malaika uliyemwakilisha kuitumikia nyota yangu. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa majina yako matukufu, ninakuomba majina yako matukufu yanayoendana na nyota yangu na tasbihi zake, nikidhie shida zangu zifuatazo. Utaanza kusema, utasema kama ni uchawi uondoke pamoja na dawa hii, na kama ni kivuli kilichochafua nyota yangu kiondoke na dawa hii, na kama ni uchawi unaofifiza nuru ya mwili wangu uondoke na dawa hii, na kama ni uchawi unaonipotezea mvuto uondoke na dawa hii, na kama ni mafundo ya kichawi niliyofungwa mimi katika afya, mali, biashara, ndoa, mafundo yote hayo ya kichawi yaondoke pamoja na dawa hii. Katika biashara, katika ndoa, katika mali, katika kazi, matatizo yote yaondoke, mashaitani waondoke, nuksi zote ziondoke. Unataja. Ukishamaliza yale maji yafunike vizuri, usiyaache yamelala wazi, yafunike. Kazi hiyo unafanya usiku. Ukimaliza nenda kalale. Asubuhi, kabla tului shamsi, kabla ya jua kuchomoza asubuhi, unatakiwa ukoge yale maji. Unakoga mwili mzima. Ukishamaliza kuoga mwili mzima, itoe hiyo talasimu, itoe hiyo talasimu pamoja na hicho kitambaa cha dhiraa 12. Toa hiyo talasimu pamoja na kitambaa cha dhiraa 12, unakwenda kuingiza kwenye tabia inayoendana na nyota yako. Haya ni matibabu ya hali ya juu, ni high classic. Matibabu huwezi kuyapata mahala popote na kwa mtu yoyote, isipokuwa yanapatikanwa katika kituo hiki. Na kama mtu akikufanyia private atakwambia lete 300,000, 400,000, 500,000. Lakini leo wewe unashiriki bure. Gharama yako wewe ni kuchukua dawa. Kuna mwingine hata kuchukua dawa anaona ubakhili. Ndio maana hamfanikiwi nyinyi. Man asaba tariqa wasala wa man akhtaa tariqa dhalla, mwenye kupatia njia hufika kule anakoelekea. Ukikosea njia huwezi kufika, utapotea wewe. Miongoni mwa sababu zitakazokufanya wewe ufike pia ni kuchukua mafuta ya nyota. Yana umuhimu mkubwa sana katika zinguo hili. Sasa yakiisha kule, usije kuniambia shekhe, yameisha, sasa tunafanya nini? Sina la kukusaidia baada ya kumalizika mafuta hayo, shauri yako. Sasa baada ya kuwa umeoga ile dhiraa 12 ile uliopimwa pamoja na hiyo talasimu inaingizwa kwenye tabia inayoendana na nyota yako. Kama tabia yako ni maji, nenda hiyo talasimu kazike kwenye maji. Ikiwa tabia yako ni moto, nenda kazike kwenye moto. Ikiwa tabia yako ni upepo, kaning'inize kwenye mti ili iweze kupepea. Ikiwa tabia yako ni udongo, zika kwenye udongo, na tutaelekezana unazikaje kwenye moto, unazikaje kwenye udongo, unazikaje kwenye maji, unatundikaje juu ya mti. Tunachokusudia sisi, at least ile inayotundikwa ipepee japo kwa siku moja.
Ikiendelea ni vizuri zaidi. Lakini pia tunakusudia inayozikwa kwenye moto ikae at least kwa siku 3. Ikiendelea milele na milele si jambo baya. Kadhalika ukizika katika maji au ukizika kwenye udongo. Unaitumia tabia yako au tabia inayoendana na nyota yako kwa ajili ya kupata mafanikio. Na mimi naamini mkifanya hivyo, wallahi, kwa idhni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnakwenda kufanikiwa, tusemeni inshallah. Lakini kufanikiwa ni pamoja na kupata mafuta ya nyota. Star oil ni muhimu sana, kwa sababu hayo mafuta yatakayobakia wewe utakuwa unapaka kila siku asubuhi, kishamaliza kuoga josho lako la kawaida, ukishapaka mafuta yako mengine unapaka na hiyo, unakwenda kwenye kazi zako. Lakini kwa wale ambao wanasumbuliwa na ndoto mbaya wakati wa kulala, unapaka. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na jini mahaba kama alivyoeleza Sheikh Aqida, unapaka kwenye tundu 7, pua zako mbili, mdomo wako, masikio yako mawili, utupu wako wa mbele na utupu wa nyuma. Lakini kubwa zaidi pia umehudhuria dua hii na umeitikia amin na umepigwa na huo mchele. Ni mambo makubwa kabisa haya ambayo tunakwenda kuyafanya. Sisi siku zote huwa tunasema minna dua wa min Allahi alijaba. Kutoka kwetu sisi au jukumu tulilobebeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sisi kuomba dua, lakini mwenye masulia ya kujibu dua ni nani? Ni Allah Jalla wa Ala. Kinachotakiwa kwako wewe ni kupatia. Sasa haya mafuta ya nyota ni muhimu sana, ni muhimu sana, na yanachukuliwa dukani, sio hapa. Yanahusika kwenye zinguo hili la nyota. Na baada ya maelekezo haya nitakayoyatoa, tutatoa kama dakika 5 tu, ambao hawajachukua wanyanyuke wakachukue baada ya maelekezo, kwa sababu kuna wengine wanaogopa akienda kuchukua atapitwa na maelekezo haya. Tutatoa hivyo. Sasa wewe ambaye hujui tabia ya nyota yako na unatakiwa hiyo talasimu uiingize kwenye tabia gani, nisikilize kwa makini. Sintorudia tena, nisikilize kwa makini. Kwa wale ambao majina yao yanaanza na A au M au Y, wewe ambaye jina lako linaanza na A au M au Y, wewe ni nyota yako ya kwanza. Wewe nyota yako wewe ni ya ngapi katika zile nyota 12?
Kuna mifuko ionekana nzuri
Wewe nyota yako ni nini? Ni nyota ya kwanza, sawa sawa, eh? Ambayo ni nyota ya punda. Rangi yake ya bahati ni nyekundu. Tabia yake nyota hii, na hapa ndio unatakiwa ushike tabia, ni moto, sawa sawa, eh? Kwa hiyo hiyo talasimu na dhiraa 12 unaingiza kwenye nini? Kwenye tabia ya moto. Shika hapo wewe ambaye jina lako linaanza na A au M au Y. Lakini kwa yule ambaye jina lake linaanza na B au N au Z, hii ni nyota ya pili hii katika nyota 12. Ni nyota ya ng'ombe, tabia yake ni udongo. Shika kwenye tabia ya udongo, wewe ambaye jina lako linaanza na B au N au Z. Lakini kwa yule ambaye jina lake linaanza na C au O, wewe ambaye jina lako linaanza na C au O, ni nyota ya tatu katika zile nyota 12. Hii ni nyota ya mapacha, tabia yake ni upepo. Shika kwenye hiyo tabia ya upepo. Lakini wewe ambaye jina lako linaanza na D au P, nyota yako ni nyota ya nne katika zile nyota 12. Hii ni nyota ya Kensa, tabia yake ni maji. Shika kwenye tabia. Lakini yule ambaye jina lake linaanza na E au Q, Ni nyota ya tano katika nyota 12 na ni nyota ya Simba. Tabia yake ni moto. Shika kwenye moto, sawa eh? Wewe ambaye jina lako linaanza na E na Q, tabia ni moto eh? Lakini kwa wale ambao majina yao yanaanza na F au R, F au R, ni nyota ya sita katika nyota 12. Hii ni nyota ya mashuke, tabia yake ni udongo. Shika kwenye hiyo tabia, sababu utakwenda kuingiza kwenye tabia ya udongo. Lakini kwa yule ambaye jina lake linaanza na G au S, hii ni nyota ya saba katika nyota 12. Tabia yake ni mizan. Nyota yake ni mizan, nyota ni mizan. Tabia yake ni upepo. Shika kwenye upepo. Wewe ambaye jina lako linaanza na G au S, tabia ni upepo. Lakini kwa yule mtu ambaye jina lake linaanza na H au T, H au T, ni nyota ya nane hiyo katika nyota 12, nyota ya nge. Tabia yake ni maji. Shika kwenye tabia ya maji, we mwenye H na T. Lakini yule ambaye jina lake linaanza na I au U, I au U, hii ni nyota ya tisa katika zile nyota 12, ni nyota ya mshale. Tabia yake ni moto. Shika kwenye tabia. Lakini kwa yule ambaye jina lake linaanza na J au V, hii ni nyota ya 10, ni nyota ya mbuzi. Tabia yake ni udongo. Shika kwenye tabia ya udongo. Lakini wewe ambaye jina lako linaanza na K au W, ni nyota ya 11 katika zile nyota 12, tabia yake ni upepo. Shika kwenye tabia. Na yule ambaye jina lake linaanza na L au X, ni nyota ya 12 ambayo ni nyota ya samaki, tabia yake ni maji. Shika kwenye tabia. Tutaelekezana unafanya nini. Sasa tusije kulaumiana kwa kipindi hiki kifupi, kipindi hiki kifupi hiki, ninatoa nafasi ya dakika 5 ukachukue dawa, tusije kulaumiana zikiisha. Kisha tutarudi hapa sasa kwa ajili ya kuendelea. Tunatoa kama dakika 5 inshallah. Ni bora usihofie nafasi yako ya kukaa, lakini upate mafuta. Ukihofia nafasi ya kukaa ukakosa mafuta, wallahi una hasara kubwa sana. Zinguo hili linahusika na hayo mafuta kwa 100%. Unajidanganya kama utaacha hayo mafuta. Kwa hiyo tunatoa dakika 5 inshallah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.